Niko mtu tatu ndani ya track moja, ina maana ni mimi ndo niko mara tatu kwenye wimbo ule. Kwa hiyo ni wimbo wangu peke yangu.
By the way, ni moja kati ya
Niuliza kuhusu producer, producer ni Q the Don, alifanya kwenye studio za Mo Records. Yeah.
Lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo ilikupeleka mbali sana na ikakutambulisha kwa Tanzania na East Africa kwa ujumla kwa kufahamu. Labda nyuma ya vile ambavyo tunafahamu sisi, matokeo gani ambayo uliyapata kutokana na track ile?
Kama hivyo tu mnavyojua nyinyi, ndio hicho hicho kilichotokea, kwa sababu mambo mengine huwa yanaendelea. Unajua mziki unakutengenezea tu platform ya watu kufahamu, lakini mara nyingine ingeweza ukawa tu na maisha yako na yakaendelea kwa sababu ya shughuli zako zingine, lakini kwa sababu kuna kitu fulani kimetokea, watu wanaweza wakahisi nyimbo ndo zinasababisha yale mambo au namna gani, lakini kulitokea umaarufu, kulitokea kufahamiana na watu wengi, na kama hivyo tukapata chances za kuzunguka sehemu mbalimbali kwenye nchi yetu na mikoa na nchi za jirani na wapi. Kwa hiyo ilikuwa babu kubwa sana.
Na nakubali. Na moja kati ya kitu ambacho umekizungumzia, kuzunguka kwenye mikoa, shows kibao zilipatikana. Kuna watu ambao labda walikuwa wanaamini kwamba Stopa hii miaka karibuni hivi anapata hizi show kubwa kubwa kwa sababu ya ile ngoma yake ya miaka mingi iliyopita.
Hapana, kuna kazi nyingi. Unajua watu tatizo moja wanawekeza kwenye kusikiliza nyimbo wanazozisikia kwenye redio au kuona kwenye TV, lakini ziko nyimbo nyingi ambazo ni nzuri pengine kuliko mimi nasemaga kuna nyimbo zingine nzuri ambazo nimezifanya kuliko hata Style Tatu. Sema Style Tatu ilikuja ikawa ni wimbo fulani ambao una pilipili, una chumvi, una nini na nini, ukachangamsha genge, lakini unaweza ukapata nyimbo zingine nzuri, kwa sababu wimbo nzuri mtu unaujaji vipi? Wimbo wenye message, wimbo wenye beat nzuri au namna gani? Inategemea kila mtu anavyojaji wimbo na akasema huu ni wimbo ni mzuri, sababu kuna rhythm ya muziki inaweza ikakuvutia, lakini mara nyingi huwa tunategesha na jumbe kule ndani, watu wanazikwepa zile jumbe na kukimbilia biti na style ya kuflow. Kwa hiyo ndo maana unakuta kuna nyimbo nyingine ambazo zina ujumbe, watu wanajaribu kuzichukulia poa, lakini ndizo nyimbo ambazo zingeweza kuwasaidia kuliko ni pengine hata ile Style Tatu. Ile Style Tatu ni kama freestyle tu, kujifurahisha na nini, kuonesha namna ya kurap, mitambao na vitu kama hivyo, kucheza na maneno, kubadilisha lugha hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini kuna nyimbo zipo kwenye albamu kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kuna nyimbo zipo nzuri zina ujumbe wa kutosha mle ndani na zingeweza kusaidia watu kwenye maisha yao.
By the way, ukiongelea style ya Tongue Twister A-Town ameileta mtu mzima kuitwa mwanetu mwenyewe mwamba umeileta ile, unakumbuka mwenyewe binafsi. Lakini hapa katikati wamekuja wasanii kibao, vizazi vingine vimekuja kuendeleza ule mziki. Kwa comment moja unaionaje ile style, wana maintain ama kuna namna wanaiharibu, na ushauri wako ni upi kwao?
Wanafanya, unajua kila anayekuja ni kama ni sawasawa na mtihani ukivuja. Mtihani ukishavuja ukija kuufanya inabidi ufaulu, umeelewa? Kwa hiyo wanafanya fresh na unajua kisasa kuna njia za siku hizi za kufanya vile. Kwa hiyo mimi naona wanafanya fresh. Kwanza ni muendelezo, ni vizuri kitu ambacho kikianzisha afu kikapata waendelezaji na kwa inapendeza na inavutia na inaweza ikasaidia pia watu kama wanapenya kupitia staili zile, ni it's all right, it's all good.
Mwaka jana ilitoka tuzo za TMA, Tanzania Music Award, na kukawa na malalamiko mengi sana haswa kwenye vile ambavyo wasanii walioshinda zile tuzo, lakini pia category vile ambavyo zimekaa. Stopa kama Stopa, ushauri wako mwaka huu pia naamini tutakuwa na zile tuzo, unaona wapi paboreshwe ama nini kifanyike ili tuzo ziende na zisiwe na malalamiko mengi?
Malengo ya tuzo huwezi kurekebisha. Siwezi katoa kauli mimi karekebisha tuzo. Unajua wale waandaaji wanajua wanachokitaka wao. Kwa hiyo ni sawa na mtu umeamua kulea familia yako na ilea katika misingi hii. Ushaelewa? Haizi akatoka mtu nje akataka kukurekebisha wewe, yani maneno yangu hayawezi kusaidia kubadilisha tuzo. Tuzo kama wamekuja wamesema category, mimi najua nataka kuongelea category ya hip hop au sijui reggae au whatever. Kama wamesema kweli wanataka kupata msanii bora wa hip hop au rap, inabidi waende wakaangalie msanii bora wa kurap.
Na katika vigezo labda tupate kigezo gani ambacho kitabeba zaidi kwamba huyu ni msanii bora wa hip hop?
Rap inajulikana bwana. Kwani kurap si kunajulikana? Yani wewe unajua kabisa huyu anachana vizuri. Wala hata hamna haja ya kusema sijui kigezo hichi ndio kizuri, hapo utakuwa unataja watu. Ukishaanza kuongelea tu vigezo, tayari utaanza kumzungumzia mtu fulani, lakini hapana, mtu yeyote anayechana vizuri utajua huyu amechana vizuri. Yani hii ngoma ya huyu mtu ni kali. Wala yani ngoma nzuri inajipambanua yenyewe tu. Au msanii mzuri wa kurap anajulikana huyu msanii wa kurap, huyu wa kuimba anajulikana huyu wa kuimba. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza vibadilishe au visibadilishe.
Kwa hiyo na nikianza kuongelea yeye au hivi au vile, ina maana tayari nitaanza kujizungumzia mimi au nitaanza kumzungumzia mtu fulani, labda mimi ndo nimemwona ndo alistahili, nikaona huyu aliopewa hafai, wakati kumbe zile tuzo vigezo vyake na masharti sio hivyo ambavyo nitakuwa natolea maoni. Kwa hiyo kama wanatafuta msanii wa reggae, wachukue msanii wa reggae awekwe kwenye category. Kama ni wa hip hop awekwe basi msanii wa hip hop ambaye ni ana rap, kwa sababu hip hop si utamaduni, na kule kwenye utamaduni wa hip hop kuna watu wana rap. Ni kama vile kabila fulani, makabila ni kabila fulani, hawa ni Wasukuma na wana nyimbo zao wanazoziimba. Kwa hiyo huwezi kusema huyu ni Msukuma afu akaja kuanza kuimba tofauti na Kisukuma akasema huyu ndio tunampa tuzo ya nyimbo za Kisukuma. Kwa hiyo kama ni hip hop basi anatoka rapa kule kwenye hip hop amekuja kuchana, ambaye angaliwa huyu kweli ana misingi ya lile kabila ambalo unasema yeye anatokea. Si ndio umesema kwa sababu ukisema tu rap, kwa sababu kurap wana rap hadi watu wa Bolingo, yani kuna kurap kwa namna nyingi. Kwa hiyo nategemea. Sasa wao hawajasema hip hop, wamesema rap. Umeshaelewa?
Mwaka jana tuzo ya Billnass akiwa msanii bora wa hip hop ilileta maneno mengi sana. Mmoja kati ya malejendari kwenye hip hop, wewe pia na Tongue Twister na Reggae Dance. Naomba kusikia kauli yako mwaka 2024 huu hapa. Ilikuwaje? Wewe uliichukulia vipi ile?
Hilo mimi to mute, siwezi kuweka comment yoyote hapo. Sababu sijui hata nilichukuliaje yani. Sina namna yoyote nilochukulia kwa sababu mimi si nimekuwa kwenye muziki, najua watu wanapewaga tuzo, lazima kuna watu watamind, lazima kuna watu watasupport. Kwa hiyo unataka kusemaje? Yani kwamba fulani sio, wakati kuna wengine kwamba fulani ndio alitakiwa kupewa, haja kuwepo hata kwenye nani, kwenye category utasemaje? Yeye ndo alikuwepo ndio maana akapewa tuzo pengine. Au tusemeje hapo? Sina comment ya kiivo pale.
Umekuwa ni msanii wa kipekee sana, lifestyle pia huonekani na makundi, lakini pia hauna ugomvi wala makundi fulani kujiweka kwamba we unaelemea kundi fulani ama unaegemea upande fulani. Hiyo kwa nini na inatufunza nini sisi ambao tunakuja kwenye game ama wasanii ambao wanakuja kwenye game?
Unatakiwa uishi na watu, tumefundishwa kuishi na watu vizuri. Show love kwa kila mmoja as long as au support mvunja sheria yoyote, as long una support, amekuja mtu amekusalimia, mmepeana gwara nini, imeisha. Umeona, respect kwa respect, you give respect you get respect. Kwa hiyo ukidisrespect don't expect kuwa respected. Umeshaelewa? Kwa hiyo hivyo ndo tunavyoishi hivyo, tuna show love na ndo tumeagizwa upendo.
STOPER umekuwa ukisupport vipaji vingi sana, haswa wale ambao wanatoka chini wanajitafuta. Nini ambacho kinakupa kujiaminisha?
Kusapoti ni kulea na kujaribu kufanya kile unachokipenda kiendelee kuwepo. Ukizuia vizazi vipya kuingia kwenye muziki au tuseme kwenye kurap, ukawa una block, it means hata wewe mwenyewe kurap ukupendi, kama ni hip hop unasema unaipendi basi uipendi. Kama unasema unaipenda uipendi, it means unaporuhusu kuingia watu wengine ambao wanafanya unachokifanya, ile ndo njia bora ya kulea huu muziki, si ndio? Lakini ukiwa una block, ina maana watu watafanya muziki aina nyingine, alafu huu wa kwako huwezi ukabaki nao moja kwa moja, kwa sababu sisi tulivyokuwa tunakuwa kwenye muziki tulikuta kina Remi wanaimba. Hebu imagine Remi angekuwa anachana, sisi tungekuwa wapi? Unanielewa? Ndio maana hata na sisi tulipata chance ya kuingia kwenye muziki yetu tukafanya. So na sisi tuwape nafasi ya watu wengine wafanye na wenyewe, kwa sababu time inapita, kwa sababu ule undava au kujikaza kuna kuaga pale siku za mwanzo. Unajikaza, ukishapata nafasi yako, wanasema umeshapata sehemu ya ile keki, basi ukishaipata basi unauchuna na wengine nao waendelee kuchuma, kwa sababu keki ni kubwa.
Nakubali, najua umekutana na makundi mengi ambayo yanachipukia ya vipaji vingi, pia kuna madansa, kuna wasanii wa A-Town ambao wanachipuka na hii game ambayo tunaenda nayo, lakini pia kuna watu wanajiita kizazi OG na kuna wadudu wale machili fulani wanavaa yani kama culture ya chuga vile. Lakini kwa mikoani wanasema kama vile mara kama A-Town wameishiwa hivi ama ni vipi, namna gani vipi? Wewe binafsi unaona vipi? Ile inatukuza kisanaa, inatupeleka mahali ama tubadilike wapi?
Naomba kwenye hiyo nisiongelee chochote. Ndio niruhusu nisiongelee chochote kwenye hiyo. Au sio?
Unaona vipi lakini?
Yaani kwenye hiyo nisiongelee chochote, no comment kwenye hiyo engo ya man.
Aliongea Fido Vato bana kwenye moja kati ya interview kwamba yeye kama angefanikiwa kuwa mbunge ama akigombea ubunge na akapatiwa nafasi A Town kuwa mbunge, moja kati ya kitu ambacho atakipa kipaumbele ni kuruhusu zao la bangi kuweza kuhalalishwa kwa sababu linaleta fursa kwenye biashara na vitu kama hivyo. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop na naamini kabisa kwamba unaamini kwenye misingi na vitu kama hivyo. Comment yako moja ningetamani kusikiliza.
Ni mawazo ya mtu, huwezi kujua kaona wapi, kwa sababu kila mtu amejaliwa vision yake. Unaweza kuta kaona mbele, tukifanya hiki na hiki kupitia zao hili tutapata hiki na hiki na hiki na hiki. So swali hili ukimfuata yeye ndo atakupa proposal, bwana mimi hii hapa nimeshafanya research, kuna hiki kuna hiki kuna hiki kuna hiki, tukifanya hii itafikia pale, faida yake itakuwa ni hii, kwa sababu watu wanataka faida kwenye dunia hii. Mimi nadhani atakuwa na majibu zaidi.
Wewe binafsi unaona vipi hii ikiruhusiwa itakuwa poa?
Fido anaweza kukuambia jibu zuri zaidi kuliko mimi ambaye sina research yoyote. Sijafanya research yoyote kwamba kitatokea nini baada ya kuruhusiwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo si yani kama vile umemuuliza mtu ambaye hajui. Mimi hata sijui.
2024 hii hapa Januari ndo kwanza tunaenda. Mtu mzima STOPER mwenyewe 2024 umeigawa vipi na unaiona aje? Project zako zimekaa vipi?
Mimi kwa kifupi nimeacha Mungu aongoze, alafu mimi nitakuwa nafanya yale ambayo natamania Mungu ayabariki. Kwa hiyo nimeacha mwaka Mungu aongoze, au miaka yangu yote ya kuishi duniani nimeachia Mungu aiongoze, alafu mimi nitakuwa namuomba Mungu abariki kile ninachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee track tayari umeshaachia tangu mwaka umeachia au bado?
Sijaachia wimbo wowote, lakini ninazo project na project nyingi sana. Na albamu ya reggae ambayo imechanganyikana reggae na dancehall, alafu na albamu ya hip hop, na zote zina miendelezo yake. Kwa hiyo naweza nikasema na albamu nne, lakini mbili ziko tayari zimetimia. Kwa hiyo niko kwenye process za kuangalia zitatokaje, tutaweka wapi ili tupate hela, na wapi nilivyotoa albamu ya mwisho, wapi niliishia, wapi nilikosea, wapi nilipatia, tuboreshe pale ili hii ya sasa hivi iwe kwenye kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo nimekuwa nikienda slow na ninasubiri kibali cha Mungu ili niweze kuingiza mzigo sokoni. So raia wao waamini kwamba kuna kitu kizuri kinakuja soon.
Kuna namna vile kama inaonekana kwamba mashabiki kuna muda wanawapa mihemko sana wasanii kuachia project vile ambavyo haitakiwi. Wewe unaona kuna namna ambavyo wasanii wanaendeshwa na mihemko. Umeshawahi kuendeshwa na mihemko ya mashabiki?
Mashabiki kuongea ni haki yao, kwa sababu pengine wanaweza kuwa wamekusubiri, wameona hujaja, hauji, unachelewa na vitu kama hivyo, ni haki yao. Lakini vitu vinavyoendelea kwenye shughuli zako wewe ndio mwenyewe unakuwa unafahamu. Huwezi ukapita kwa kila mtu ukaanza kumuelekeza, bana nimeshindwa, nimeenda studio umeme ukakatika, nimeenda studio bana nani amini, producer haja mix, sijui bana fulani anazingua haja mix nyimbo zangu. Sasa ukianza kumuelezea kila mtu unakuwa hamna chochote kitakacho. Yani unawafanya watu wajue kazi yako kuliko wewe mwenyewe unavyoijua. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa vinaendelea vinatufanya tunaendelea kusikilizia. Pengine ni kibali cha Mungu tu kinasubiriwa. Mungu akishasema kesho inatoka hii, utashangaa kila kitu kinaenda katika mtiririko ambao kinatakiwa kwenda na mambo yanaenda.
Moja kati ya washikaji wa karibu sana na Fid Q by the way. Tutegemee labda mwaka 2024 au miaka mingine ijayo tutegemea collab nyingine na Fid Q.
Wewe tegemea makolabo na wasanii ambao wote nitakaokuwa nakutana nao tunapiga. Alafu mimi sifanyagi kolabo kwa kusema safari nitafanya na fulani, no, sifanyagi hivyo. Napokuwa na idea ya wimbo najua wimbo huu unamfiti fulani. Kwa hiyo moja kwa moja lazima nitamlink up.
Vipaji viko vingi STOPER. Natamani unihitajie vijana ambao unaona wanakuja vizuri, kama wakiongezewa nguvu kidogo kwa mwaka 2024 au miaka miwili ijayo watafanya maajabu mengi sana. Najua umekutana na vijana wengi wanaojitafuta, maproducer kibao na mkuona kwa mafire pale, vijana wengi wanakuja. Wape mashavu hao wawili watatu ambao tuwaangalie.
Wako wengi kama ulivyosema, na wasapotiwe kwa wingi wao hivyo hivyo. Sitaki kumtaja mtu. Wasapoti kila mtu ambaye anafanya vizuri mwaka huu 2024, wabarikiwe wote wanaofanya kazi.
Hivi STOPER Media ishakubania?
Kubaniaje yani? Kubani vipi? Kwani fafanua kidogo.
Ngoma zipigwe interview party?
Hapana, mimi nyimbo zangu zinapigwa, ma interview naitwaga, naenda na kibao. Labda pengine kuna sehemu zingine ukute category ya nyimbo zangu haifai kuingia, ndio maana unaweza kusisikie, lakini media wanapiga ngoma, interview naenda kufanya mara kibao. Kwa hiyo mimi naona it's all good.
Ilikuuma kutokuwepo kwenye category ya hip hop msanii bora mwaka jana?
Haijawahi kutokea hiyo. Haiwezi kutokea.
Mwaka huu tukutegemea?
Hiyo ina belong kwa Jah. Umeelewa? Hiyo haiko kwenye mikono zangu, haiko hiyo, iko kwenye mikono ya Mungu hiyo. Yeah man.
Track mtu mmoja ndani ya track
Niko mtu tatu ndani ya track moja, wimbo unaitwa Style Tatu.
Staili tatu, watu wanatamani kuisikiza kidogo Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla.
Waingie kwenye mtandao kule kwenye YouTube waangalie STOPER the Rhyme Maker, alafu wata play ngoma wata enjoy, au sio?
Ebere shout sana, anaitwa STOPER Rhymes, tuko naye kupitia Mnazi TV. Unaweza kucheck pale Instagram tunapatikana kama Mnazi TV, lakini pia TikTok ni Mnazi TV. YouTube pia unaweza kutucheck kama Mnazi TV. Bana, hii iko live fresh kabisa kutoka duniani. Sasa tukutane huko ama vipi? Mimi naitwa Inki Morano, nyuma ya kamera ni anaitwa nani? Modson Mwafrika. Nakwambiaje? Ni kap kap kanga.